E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na vimekuwa vikienda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu vimekuwa vikiwahusu maselebrity wakubwa. Na leo issue bwana imeweza kuanzia kipande cha hapa 255 Tanzania mpaka kipande cha 254 pale nchini Kenya, ambako huko bwana kuna moja kati ya celebrity mkubwa sana ambaye of course anafahamika kweli kweli, na hata PTZ bwana amekuwa yuko na fan base yake kubwa sana kutokana kwamba ni mwanamuziki, lakini pia yuko kwenye part ya fashion, masuala ya fashion, lakini pia alishawahi kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na superstar kutokea hapa 255 au Tanzania, ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music na ndiyo ambayo yanazidi kumfanya kuwa mkubwa kiasi kikubwa sana, na mtu yeyote ambaye ataingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi basi atapata ile impact ambayo yanakuwa nayo, ni kama vile inakuwa inamrudia yeye kwa namna moja nyingine. So issue kubwa ambayo imeweza kuja kutokea hapa bwana, ambayo of course imeweza kuwa ni gumzo sana, ni kumuhusu Tanasha Donna, ambaye huyu Tanasha Donna bwana, kama nilivyosema hapo before, alikuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini right now naweza nikasema kwamba ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, kutokana kwamba kipindi ambacho walikuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi, of course waliweza kufanikiwa kuweza kupata zawadi ya mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, ambaye huyu of course amekuwa ni naweza nikasema ni nguzo kubwa sana ya Diamond Platnumz, lakini pia amekuwa ni moja kati ya mtoto pendwa zaidi kwa mamake na Diamond Platnumz, ambaye wengi wanamjua kwa jina la Mama Dangote, lakini jina lake halisi kabisa basi anaitwa Sandra, na that's why bwana kwenye mkono wa Diamond Platnumz bwana ameweza kuandika tattoo ya jina lake la Sandra, na reason ya kuandika kwa sababu ndo mtu pekee ambaye of course amekuwa naye katika season mbalimbali, kuanzia season ya umaskini mpaka kwenye season ya utajiri, lakini pia amekuwa akipitia naye changamoto mbalimbali ambazo of course zimekuwa zikitokea za hapa na pale, na yeye ndiye ambaye amekuwa aki provide ile backup ya kumfanya Diamond Platnumz anakuwa vizuri. So mtoto huyo amekuwa akionekana anapendwa sana kwa sababu pindi ambapo anakuwa anatua hapa TZ, Tanasha Donna na mtoto wake, basi direct lazima aweze kukutana na mamake na Diamond Platnumz, lakini pia na Diamond Platnumz mwenyewe, kwa sababu kuna vibe fulani ambayo linakuwepo katikati yao, lakini pia wanakuwa wanatengeneza chemistry na bond ambayo sio ya kawaida. Yani lazima waendelee kuhakikisha vitu vinakaa katika namna fulani ambayo inakuwa ni bora sana kila siku. So hii yote inadhihirisha kwamba still kuna upendo mkubwa sana ambao upo katikati yao ambao Diamond Platnumz aliweza kutengeneza lengo mahususi kabisa ili kila kitu kiweze kukaa sawa na kukaa katika mstari ambao umeweza kunyooka kwa namna moja nyingine. So hivi punde bwana Diamond Platnumz ameweza kufanya surprise nchini Kenya kwa kuweza kutua ili aende kukutana na familia yake, kwa sababu tumeweza kuona ruti nyingi ambazo alikuwa amezifanya kwa mzazi mwenza mwingine ambaye anaitwa Zari the Boss Lady kipande cha South Africa, ambako huko amefanikiwa kupata watoto wawili kwa Zari the Boss Lady ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, na tumeweza kuona ruti nyingi sana akazipiga kule, lakini kwa mtoto huyu huko ambaye anaitwa Naseeb Junior kwa upande wa Tanasha Donna, yani kama vile alikuwepo hajafanya hizi ruti, so akaona ni bora aweze kufanya ruti hizi ili mradi pia aweze kubalance ule upendo ambao upo katikati yao, lakini pia aweze kuhakikisha kwamba hata akitua kule basi anaweza akapiga shows na vitu kama hivyo, ili mitikasi izidi kuendelea na kuhakikisha kwamba anaendelea kuhakikisha mitikasi inaendelea, lakini pia na mambo ya kifamilia pia anakuwa anakaa vizuri kwa namna moja nyingine. So wakati anafanya hichi kitendo akiwa Kenya bwana, kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka kwa sababu Tanasha Donna ameamua kuweza kuivujisha siri hii ambayo of course aliweza kuificha kwa muda mrefu sana kutoka kwa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba alikuwa ni mpenzi wake na hivi sasa ni mzazi mwenza, so still anajua vitu vingi sana kutoka kwa Diamond Platnumz na anajua zile strengths na weakness, yani anajua ule udhaifu wake, lakini pia na ubora wake uko sehemu gani. So obvious vitu ambavyo anakuwa anavizungumza vinakuwa ni vile ambavyo vimebase kimantiki kweli kweli, kwa sababu anaelewa ni namna gani ambavyo Diamond Platnumz anazidi kufanikiwa na sababu za kumfanya azidi kufanikiwa ni zipi, na vitu kama hivyo. So vyote hivyo vimetokana na namna ambavyo ameweza kumstudy kwa kipindi cha muda mrefu tokea hapo kwenye mahusiano yao ya kimapenzi.
So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So bwana Tanasha Donna ameweza kuwashangaza idadi kubwa watu kwa kuweza kuiweka wazi siri hii ambayo imekuwa ikichangia mafanikio makubwa sana ya Diamond Platnumz kuanzia kimuziki mpaka kufikia tu kimaisha, kwa sababu ukija kwenye muziki Diamond Platnumz ana miaka 15 katika game, na hii miaka 15 ameweza kufanya naweza nikasema maendeleo makubwa sana kwenye game ya music, kuitoa katika sehemu moja kwa kuonekana kwamba sio biashara kubwa mpaka kufika kuonekana kwamba mziki hivi sasa ni biashara kubwa sana ambayo of course unaweza kutengeneza fedha nyingi sana, na kila mmoja ambaye yuko kwenye industry aka benefit, kuanzia artist mwenyewe, producer, ma stylist, lakini pia ma videographer, lakini pia ma makeup artist, madansa, watu ambao wanakuwepo ma video queen, ma video king ambao of course wanakuwepo pale, ma promoter ambao of course wanakuwa wanaandaa ma events na vitu kama hizo. So hiyo yote inadhihirisha kwamba kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake, na ndio maana vitu vinazidi kwenda na vitu kama hizo. So ni issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa gumzo kwelikweli baada ya Tanasha Donna kuweza kuweka wazi kwamba moyo wa kusaidia ambao yuko nao Diamond Platnumz ndio ambao umekuwa ukichagiza yazidi kuendelea kufanikiwa zaidi, kwa sababu tumeona hivi punde ameweza kutoa milioni 10 kwa mzee Makosa ambaye of course aliweza kuipata interview yake ambayo alikuwa anazungumzia lifestyle yake mpaka anakuja kupoteza mali zake zote alizokuwa nazo. So hiyo inadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye anajali wengine kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana anazidi kufanikiwa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.